بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake kwetu na neema zake anazoendelea kutuneemesha, neema ambazo Allah mtukufu anasema: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mutazihisabu neema za Allah kwa hakika hamwezi kuzidhibiti. Katika Ramadhani iliyotangulia tulikuwamo miongoni mwetu katika darasa hili ambalo na wao walikuwa kama sisi, walitamani wafike katika Ramadhani ya mwaka huu, lakini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuwaruhusu na kuwapa nafasi wao kufika katika Ramadhani ya mwaka huu. Sisi kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa mara nyingine kuidiriki Ramadhani. Ramadhani ambayo ndani yake muna kheri na neema nyingi. Miongoni mwa kheri na neema hizo, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala Ramadhanu, Ramadhani inapoingia, futihati abwabul jinan, milango ya pepo inakuwa imefunguliwa. Wasufidati shayatinu, na mashaitani wanafungwa, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, wote wanatiwa katika minyororo.
Lakini wa ughliqati abwabu niran, na milango ya moto huwa inafungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa kheri zilizomo ndani ya Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia kuwa ndiyo shahru alladhi unzila fihi alquran, ndani ya mwezi huu ndiyo Qur'ani imeteremshwa, Qur'ani ambayo Allah anaitangaza kuwa hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Haya anayasema Mwenyezi Mungu kupitia ndani ya Qur'ani yake. Lakini ndani ya Ramadhani hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani yake usiku mtukufu kabisa, usiku aliyouita Lailatul Qadri, akautangaza kuwa khairum min alfi shahr. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Kama Ramadhani ya mwaka jana tulicheza, tukashiriki katika kombe la mbuzi, tukashiriki katika makombe ya watu wetu ambao tunawaheshimu, tukashiriki katika kucheza keram na karata, tukashiriki katika michezo ya bao kwa ajili ya kuifanya Ramadhani isiwe na makali. Mwenyezi Mungu anatuambia sio sababu aliyoileta Ramadhani kwetu. Ramadhani ameileta alafu anatuagiza wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Lazima watu ndani ya Ramadhani washindane kwenda kupata msamaha unaotoka kwa Allah mtukufu subhana. Kwa hivyo kama ikifika mwezi pili, ukimuuliza mwenzio umesoma juzuu ngapi, akikwambia alhamdulillahi nishapata 5, na wewe fanya kila linalowezekana, ikifika mwezi 3 uwe umeshapata juzuu 8. Huo ndio musabaka, watu washindane. Kama ulikuwa huswali swala za dhuha, mwezi wa Ramadhani zisikupite swala za dhuha. Kama ulikuwa huswali swala za tarawihi, mwezi wa Ramadhani swala za witri ndani ya mwezi wa Ramadhani zisikukose swala za witri. Kama ilikuwa mkono wako umepinda haujui kutoa sadaka, ndani ya mwezi wa Ramadhani jilazimishe ukunjuke. Hata kama ulizoea kupinda, kwa kuukunjua kwa lazima mishipa inaweza ikakatika, lakini ukunjue hivyo hivyo ili na wewe mkono wako uandikwe katika Ramadhani ya mwaka huu ulitoa sadaka ya kumfutarisha Muislamu mwenzako. Tumo ndani ya Ramadhani, tumo ndani ya Ramadhani, Ramadhani ambayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallama anatutangazia kwa maneno yaliyothibiti kwamba man sama Ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akafunga kwamba anatekeleza wajibu aliyoamrishwa na Mola wake, kwamba kufunga Ramadhani ni katika sehemu ya dini yake, na akawa anatarajia kwa kutekeleza amri ya Mola wake atapata radhi za Mola wake. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyo mtu atasamehewa madhambi yake yote aliyokuwa ameyafanya, lakini kwa masharti ya ile hadithi aliyoipokea Ibnu Hibban. Masharti gani hayo? Mtume anasema man sama Ramadhana, mtu ambaye atafunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka ya Ramadhani, akajua haki za Ramadhani, akajua sharti Za Ramadhani, akayajua yanayoharibu Ramadhani akajiepusha nayo, akajua nguzo za Ramadhani zinayoikamilisha Ramadhani. Alafu watahafadha, akajihifadhi mtu huyo ma yambaghi lahu an yatahafadha, na yale ambayo yanatakiwa kwa aliyefunga ajihifadhi nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndipo anahakikisha kwa kusema ghufira lahu ma taqaddama. Kwa hivyo sio tu kufunga, kujua haki za funga, kujua taratibu za funga, kujua umekatazwa nini ndani ya funga. Utakapofunga funga hiyo, wewe mwenyewe mfungaji utaona mabadiliko yatakayopatikana kwako, kwa sababu funga hiyo ndiyo inayozaa takwa, na takwa ishara yake ni wewe kuyaepuka aliyoyaharamisha Allah na kuwa na pupa ya kutekeleza aliyoyaamrisha Allah. Hapa utapata ishara kwamba funga niliyofunga nimefika katika vile viwango ambavyo ndiyo alama ya funga ya mtu kukubaliwa. La'allakum tattaqun. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, darsa letu bado linaendelea, sio darsa tu la mwezi wa Ramadhani. Tulipokuwa tukiakhirisha darasa letu, tulisimama katika Suratul Anfal, tulisimama katika Suratul Anfal na tulisimama katika aya ya 46, lakini kwa fadhila ya hilo agizo la Mwenyezi Mungu alilowaagiza waumini, inabidi turudi hapo katika agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza na waumini wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa wale wanadarsa wakumbuke kwamba aya hizi tulizokuwa tukiendelea nazo zilikuwa zinatupa habari kuhusiana na vita vya Badri, vita ambavyo ni vita vya kwanza baina ya Waislamu na makafiri, na vita hivyo ndivyo vilipoupa hadhi Uislamu na Waislamu wakapata heshima kwa Waislamu 314 kuwashinda makafiri waliojiandaa kivita, waliokuwa na idadi isiyopungua 1000. Matokeo ya mwisho Waislamu wakawa wamewaua makafiri 70 na wakawateka makafiri wengine 70. Kwa hivyo tunaendelea na darsa hilo. Kumbuka kule tulikokuwa tumetokea, ili upate kuziunganisha aya uone mboni kama sijaelewa. Kauli ya Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini akiwaelekeza wanapokwenda katika mapambano na makafiri. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Hawa ni watu maalum ambao Mungu anachagua kuzungumza nao. Kwa nini anachagua kuzungumza na waumini? Anaamini kwamba waumini huwa hawana khiari wanapopewa amri na Mola wao. Wao ni sam'an wa tawa, sami'na wa ata'na. Kauli yao, tumesikia maelekezo yako Allah, na tumetii amri zako Allah, na tutazitekeleza amri zako Allah. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika msahafu huu wenye juzuu 30 wenye aya zaidi ya 6600 na Amelitumia neno hili mara 88 tu kwa sababu waumini hawataki kurejewa rejewa sana, ni wa haraka na wepesi kufahamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, enyi watu wenye sifa ya imani. Anawaelekeza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maelekezo yake, idha laqitum fi'atan, mtakapokutana na kundi la askari wa kikafiri, mtakapokutana na jeshi la makafiri, idha laqitum fi'atan, mtakapokutana na kundi la jeshi la makafiri, fathbutu, thibitini, musiyumbe, msitetereshwe, msibabaike, iwe kwa wingi wa silaha zao au kwa usasa wa silaha zao au kwa wingi wa idadi ya majeshi yao. Nyinyi waumini msiyumbe, msiyumbe. Fathbutu, kuweni na msimamo, musitetereke. Muislamu hababaishwi na wingi wa makafiri wala hasumbuliwi na silaha za makafiri, kwa sababu waumini wana msimamo. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Waumini wanashinda si kwa sababu ya nguvu, waumini wanashinda kwa sababu ya Allah amesimama pamoja nao. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wanaosimama na Mwenyezi Mungu hawashindwi mahala popote. Ukiona leo Waislamu wako mbende mbende, wako rege rege, jitu linakuja kafiri linawachezea Waislamu, ni kwa sababu Waislamu wenyewe hawakukamilika katika Uislamu wao. Lakini Muislamu hayumbi. Ghulibati rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalibun lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Mwenyezi Mungu ndiyo anayetoa ushindi. Kwa hivyo Waislamu, mkiyakuta majeshi ya makafiri, wala msiwe na hofu na woga mkakimbia. Fathbutu, sikuweni na msimamo, thibitini. Haya ni maelekezo ya Allah kwa waumini wakiwa katika viwanja vya Badri. Mungu anawapa msimamo, na huo ndio msimamo wa kila muumini anavyotakiwa awe. Hata ikilazimika kutoa uhai wako kwa ajili ya kuilinda dini yako, baki hapo hapo, bora ufe lakini uondoke na dini yako. Ashabul ukhdudi, ashabul ukhdudi, yule mfalme aliyojidai uungu, watu walipomkatalia kuwa yeye siyo Mungu baada ya kuona dalili, alichofanya ni kuchimba shimo, ndani yake akajaza moto mwingi sana, alafu yeye na waheshimiwa wenzake wakakaa pembekezoni mwa lile handaki. Amri ikatoka, yoyote anayesema mimi si Mungu na anaamini Mungu wa huyu kijana huyo anayeitwa Allah, basi aingie katika shimo humo la moto. Watu kwa namna ya imani ilivyokuwa imeiva, walikuwa wanakwenda kwa furaha kama sisi tunavyokwenda katika viwanja vya mshikamano siku ya mikutano ya mikoa mitatu ya Zanzibar. Furaha, mwenye kupanda juu ya bodi, mwenye kuning'inia katika tairi, mwenye kubeba bendera 20 kichwani kwake, furaha.
Basi na wao ashabul ukhdudi walikuwa wanaingia katika yale mahandaki yaliyojazwa moto kama wanakwenda katika sherehe fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ilikuwa imeshathibiti katika nyoyo zao. Wakaingia wote, yule mfalme anaona ajabu. Akabaki yule mama mwenye kitoto kichanga, hata saba hakijamaliza. Mama ana hurma na mtoto wake, mtoto anatoa sauti kwa njia ya ajabu na miujiza, anamwambia mama yake, ingia, usiogope, uko katika haki. Basi kama uliwahi kuwaona watoto wanacheza yale nage na marede anavyojichana, yule mama aliruka na mwanawe kuingia katika lile shimo. Nini kilikuwa kinawasukuma hapo? Imani. Imani Waislamu, kila mtu aiangalie imani yake. Ikitokea kama hivyo, uko tayari kwenda kwa Mungu kuiacha dunia? Sio tuwasome waliopita, na sisi tunatakiwa tuige yaliyopita mazuri. Na wewe uko tayari ikitokea hivyo? Wachawi wale wa Musa, wale wa Firauni waliokuja kushindana na Musa, baada ya Musa kuangusha fimbo yake ikawa talqafu ma sanau, inapapania na kuvimeza vile walivyovitengeneza wachawi. Mungu anatusimulia faulqiya saharatu sajidin, wachawi wakainamishwa na haki kwa kumsujudia Allah subhana. Qalu, wakasema amanna birabbi Musa wa Harun, na sisi tunatangaza rasmi kurejesha kadi kwa Firauni, tunajiunga katika chama cha Musa na Harun. Firauni ameumizwa katika hadhara ambayo alitarajia apate ushindi na kumwadhibu Firauni Musa. Anasema amantum lahu kabla an adhana lakum, mnamuamini Musa kabla mimi sijatoa amri muaminini au msimuamini. La uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wallahi nitawakata mikono na miguu, nikimkata mtu mkono wa kulia na mguu wa kushoto, nikimkata mtu mkono wa kushoto na mguu wa kulia, lakini mtatambua mimi sitawaacha bure kwa kuniumbua kiasi hichi. Nini walisema wale waumini wapya? Ndio tunapopataka imani ifike hapo. Walisema la dhaira, fanya utakavyotaka kufanya Firauni, la dhaira, hakuna matatizo. Ukitaka kutuua kidogo kidogo, ukitaka kutuua kwa mara moja, ukitaka kututia katika mafuta, la dhaira, inna ila rabbina la munqalibun, sisi kwa Mola wetu tutarejea. Tukifa kitandani tutarejea, ukituua wewe tutarejea. Lakini bora mtu arejee kwa Allah hali ya kuwa Mola wake yuko radhi naye. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anawashajiisha waumini na kuwaamrisha, anawambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, munapokutana na kundi la askari wa kikafiri, fathbutu, thibitini hapo, msikimbie, msiwe na hofu, msitetereshwe. Fathbutu wadhkuru llaha kathira, lakini kitakachozidi kuwapa ushujaa, kitakachozidi kuwapa mafanikio wakati huu, muwe munamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira, mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, kama munataka kufanikiwa mahala popote pale, basi mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Nyumba yoyote anayotajwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, nyumba hiyo inakuwa na mafanikio. Mtu yoyote anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, nyumba hiyo inakuwa na mafanikio. Na hata katika swala ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu baada ya kufaradhishwa sala ya Ijumaa akasema, idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a, nendeni katika dhikri ya Allah, acheni kufanya chochote kitakachowafanya msihudhurie Ijumaa. Fa idha qudiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika dunia kutafuta chochote na watoto. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini ili muweze kufanikiwa katika harakati za kazi zenu, maisha zenu, uongozi wenu, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Umeona Mungu ameyafunga mafanikio ya kila jambo, lazima watu wawe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa huna Mungu huwezi kupata mafanikio, hata kama mwenyewe utakuwa unajitangaza nimefanikiwa au tumefanikiwa au tumepiga hatua. Kama huishi na Mwenyezi Mungu na amri zake na makatazo yake, kama unaona umefanikiwa, hiyo ni kitu kinachoitwa istidraj. Mungu anakupururia uone kama kwamba umefanikiwa, lakini mafanikio ya mwanadamu Mungu ameyafunga katika dhikrillah. Tunakwenda pamoja eh? Sije ukamtafuta mchawi, biashara zangu hazendi, ndoa yangu haina utulivu, watoto wangu mimi ndio watukutu, nyumba yangu tukilala usiku tunatishwa. Unaishi na Mwenyezi Mungu, unaishi na Mwenyezi Mungu, biashara zako unafanya na Mwenyezi Mungu, watoto wako unawalea alivyotaka Mungu, mama watoto wako wewe unaishi naye kwa taratibu za Mungu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kama munataka mafanikio katika nyanja zozote zile za kidunia na akhera, za kisiasa na za kawaida, mafanikio hayapatikani kama watu hawakushikamana na dhikri za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hakuna watu wasijidanganye. Kwa hivyo kule katika Suratul Jumaa anatuambia Mwenyezi Mungu, fa idha qudhiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, sasa tawanyikeni, mmepata ruhusa. Lakini wabtaghu min fadlillah, ili mambo yaende sawa, wadhkurullaha kathiran la'allakum, mafanikio yako hapa. Katika lugha la'alla harfu taraj, kwa upande wa Mwenyezi Mungu ina maana ya uhakika. Hakika ya mafanikio ya mwanadamu yako yeye kuishi na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Haya ndiyo maelekezo ambayo Allah Subhana anawazungumza waumini. Mfasiri anatuambia hadha irshadun ila sabili nasri, maelezo haya aliyoyasema Allah ni muongozo unaotoka kwa Allah. Wanaelekezwa waumini kama wanataka washinde, kama wanataka wafanikiwe, muongozo wa kuutumia ni huu. Kwanza fathbutu, la pili wadhkurullaha kathira, kuweni na msimamo, alafu mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhana fi mubarazati al-a'dai, katika uwanja wa kupambana na maadui. Ai idha laqitum jama'atan minal kafara Fathbutu liqitalihim, hakuna kurudi nyuma na kukimbia, thibitini mpambane nao. Wala tanhazimu, wala msishindwe. Wadhkuru llaha kathira, mtajeni. Iyo wau lmaiya, katika nahau inaitwa wau lmaiya. Wadhkuru llaha, muwe pamoja na kumtaja Mwenyezi Mungu, yani yule Mwenyezi Mungu kama mmevaana naye vile, ndio wadhkuru llaha, ay wakunu maa dhikrillah, kuweni pamoja na dhikri ya Mwenyezi Mungu subhana, la'allakum tuflihun, kama mnataka kufanikiwa, njia ya mafanikio ni hiyo. Sasa unaweza ukawa wewe mwenyewe mpiga bao, sio lile la kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mambo yako yakoje? Kazi zako zinakwendaje? Maisha yako yanakwendaje? Ukiona tabu, shida, mashaka na matatizo, rudi katika aya hii ujipime. Ili agizo wadhkurullaha kathira, naishi nalo. Kama unaishi nalo basi kuwa bado unatihanika, Mungu anakutihani, utaendelea kumtaja au utarudi nyuma. Lakini kama huna sifa ya kumtaja Allah, usione tabu nyumbani kwako kuhamia vibwengo. Tumefahamiana eh? Tayib. Ay akthiru min dhikrillahi bialsinatikum, kithirisheni kumtaja Mola wenu kwa ndimi zenu. Litastamtiru nasrahu, ili muteremshe nusura ya Allah kama mvua vile huwa inakuja kwa kuweka mawingu, na nusura za Allah na kheri za Allah zinateremka kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma za Allah huwa zinashuka. Hili anatuelekeza mwenyewe aliyotuumba. Akthiru min dhikrillahi bialsinatikum litastamtiru nasrahu, ili mumimine nusura zake, kheri zake, wa aunahu, na msaada wake unashuka tu mahala anapotajwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watafuzu bidhafari alaihim, ili muweze kufanikiwa kwa kuwashinda makafiri. Leo makafiri wanatukalia juu, wanatudhalilisha, hatuna sauti, wanatuchezea kwa sababu tumeacha zile njia za kuwashinda makafiri na kufata msaada na nusura kutoka kwa Allah. Na wanatuambia watu wa sheria, idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Madamu Mungu nusura zake kaziweka, tumtaje sana Mungu. Maadamu hatumtaji, nusura za Mungu hazipatikani. Sawa, ukiziona zinapatikana basi za wale wanyama, sio za binadamu mikorofi. Tayib, wa atiu llaha, agizo hilo la Mwenyezi Mungu, endeleeni kumtii Mwenyezi Mungu kwa amri zake hizi. Wa atiu llaha, tumeambiwa tukikutana na makafiri fathbutu, hiyo amri itiiwe. Sawa, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wadhkuru llaha kathira, hiyo amri itiiwe. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mumtii mtume wake. Tiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fi jamii aqwalikum, maneno yenu yote yashikamane na twaa za Allah. Wa af'alikum, na matendo yenu yaonyeshe kwamba nyinyi munashikamana na amri za Allah. Sio maneno mengi mdomoni, matendo yako tofauti na maneno. Au tunangoja afe mtu, akishakufa sifa anapewa tele, Lakini nyie mulio hai, kama huyu ana sifa hizi, masha Allah, Mungu ampe kheri zake. Nyie mlio hai angalau mnajifananisha naye basi. Sijui tunafahamiana eh? Tumetakiwa sisi katika dini, udhkuru mahasina mautakum, amri ya Mtume tuyataje mazuri yale walioyafanya maiti wetu, ndiyo amri ya Bwana Mtume. Sasa kama tunayataja yale mazuri ya wale waliotangulia, sisi wenyewe nasi tujipime, ili wakati tutakapokuja kufa zile sifa za kuambiwa alisema jambo kadha, alifanya jambo kadha, ziwe sifa za kweli. Tunafahamiana eh? Jipambe na sifa njema, ili tukija mazikoni au mukija mazikoni kwangu muwe munazisema sifa za kweli. Sifa feki Mungu hatozitambua, hata kama tutampamba mtu kwa sifa nzuri sana, lakini kama hakuwa nazo, Mungu sifa hizo za uongo hazichukui. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi. Kwa hivyo ndiyo Allah anatuambia wa atiu Allah, al-amru yaktadhi alwujuba, amri hiyo ni lazima, sio khiari. Maadamu Mungu amekwambia lazima ufunge, usijifanye na vidonda vya tumbo feki. Atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu. Maadamu Mungu kakwambia uswali, usingojee kuswali mwezi wa Ramadhani. Atiu llaha, maadamu Mungu kakwambia mtii, uishi anavyotaka yeye Mungu na ahali wako nyumbani. Sio kwa sababu ni mke basi aishi kama mnyama au mtumwa. Mungu amekuelekeza vipi kuishi na mke? Wa atiu llaha, unao watoto wewe, Mungu kakuelekeza namna gani uwalee watoto. Lazima uwalee watoto alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa atiu llaha wa rasula, kama kweli muwaumini, endeleeni kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ai fi jamii aqwalikum, maneno yenu yawe taa ya Mwenyezi Mungu. Wa af'alikum, vitendo vyenu viambatane na taa ya Mwenyezi Mungu. Anazungumza maneno haya subhanahu wa ta'ala, wala tukhalifu amrahuma, musiende kinyume na amri za Allah fi shay'in, katika chochote. Kama wewe unaswali kwa sababu Ramadhani imekuja, ikija Ramadhani unaiacha swala, hatuonani nayo kama la mjaaliwaye Ramadhani ijayo, wewe huna taa ya Mwenyezi Mungu, wewe ni abadatu shahari Ramadhani, wewe Mungu wako ni mwezi wa Ramadhani. Na kwa maana hiyo alipokuja Mungu wako umemtii, umetekeleza amri zake. Baada ya Ramadhani kuondoka, unarejea katika vimada zako, basi wewe ni abadatu shahari Ramadhani, muabudiaji wa sanamu linaloitwa hilo shahari Ramadhani. Kwako wewe hilo litakuwa ni sanamu. Mungu hatuiwi katika Ramadhani peke yake, akaasiwa katika miezi mingine. Jihisabu, jiangalie, unaishi vipi na amri za Mola wako. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wala tukhalifu amrahuma fi shay'in wala tanaza'u. Waislamu kuweni kitu kimoja, musiwe na munazaa mukawa mwagombana kila wakati. Wala tanaza'u, ni haramu Waislamu msigombane. Mkigombana kitafuata nini? Fatafshalu, itakuwa sababu nyinyi kuwa na udhaifu, mtakuwa hamna nguvu. Kama tulivyosoma, ukija mtihani kwa maanswar tutasema hao answari hao bwana sio wetu hao. Ushafahamu? Ukija kwa salafi mtihani tutasema hilo la salafi bwana, hilo sio letu. Tukisema umekwenda kwa watu wa ahlu sunna wal jamaa Tutasema hilo linawahusu watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa sababu gani? Huku tumeshakatana mapande, na kwa maana hiyo tumepoteza ubora wetu, na hapo ndipo tulipofika Waislamu. Hatupendani Waislamu kwa sababu tu eti hawa wamejiita jina la Salafi. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wamejiita Ansaru Sunna. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wameitwa Ahlul Quran. Hatupendani tu eti kwa sababu hawa labda watu wa tarika hao. Nini tarika? Nini salafi? Nini ansar? Kinachotakiwa watu kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo asmaun samaitumuha, hayo ni majina tu nyie mmewaita. Utajiita salafi kama hufanyi waliofanya masalafi, ndio utakuwa salafi. Na salafi wewe unayoyataka wewe tu ndio watu watakuwa katika haki, wengine yote wanayoyafanya sio haki mpaka ufatwe wewe. Huo ndio usalafi gani huo? Kwa hivyo tumegawiwa na haya na tumekubali kugawika, mpaka misikiti imegawika, mpaka maimamu wamegawika, mpaka makadhi wamegawika. Subhanallah.